Njema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katulinda, katuamsha, tuko jinsi tulivyo asubuhi ya leo kwa sababu ya wema wake. Na basi wacha tukamshukuru, then tuendelee. Mungu wetu na Baba yetu, nasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako Baba. Umetulinda usiku wote Jehova, na hatari mingi tu, lakini Baba tukajipata asubuhi ya leo tukiwa bado tumejazwa uhai wako Jehova, ishara tosha ya kwamba bado unatupenda, ishara tosha ya kwamba bado kuko na kazi ambayo tunapaswa kuifanya. Mungu wetu Baba, katusaidie kazi hiyo tukaijue na kazi hiyo tukaifanyie kazi Jehova, kwa sababu katika hii dunia yako Baba tunajua ulitutuma tukaifanye kazi yako Jehova. Haujatuleta tu duniani bure tukakuwa kama watalii wa kuishi na kupita, bali umetutuma Baba tukaweze kuweka alama yetu katika dunia hii Baba. Sisi wote Jehova, kuna kitu ulichosababisha tukakifanye, ndicho ambacho kilifanya tukazaliwe Jehova. Baba, tunaomba ukatusaidie tukakamilishe hicho kitu hicho na tukakijue, na zaidi ya yote tukakuwe na moyo, nguvu na morali Jehova, na imani ya kwamba tuko na wewe na lengo lako ni sisi kufanikiwa katika hii dunia. Baba, asubuhi ya leo tunataka kufunzana neno lako, tunakuomba ukaanze nasi katikati hadi mwisho. Sifa na tukufu ni kwako, na ni katika jina safi la Mwana Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Na basi natumai Mwenyezi Mungu pia nawe amekulinda, amekuhifadhi. Ukijipata asubuhi ya leo ama wakati huu unasikia hii kitu, ukijipata unasikiza ama unasikia, basi Mwenyezi Mungu bado ako nawe, bado uko hai, bado uko mzima. Hizo ni ishara, hiyo ni ishara kwamba nguvu za Mungu bado ziko ndani yako. Mara mingi mimi husemaga tofauti ya wewe na mtu mwenye amekufa, hakuna chochote chenye kina utofauti ndani ya viungo vyenu. Au marehemu ako na moyo kama ulivyo nayo wewe, ako na akili, ako na damu, lakini sasa tofauti ni yeye hana uhai na wewe uko nao. Uhai ni nini? Uhai ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Hivyo basi ukubali ukatae, ni Mungu aliyekuhifadhi mpaka wakati huu. Na kama Mungu amekuhifadhi mpaka wakati huu, ujue bado kuko na kazi ambayo Mungu anataka ukaifanye. Usijidanganya ati ni natural. Natural ni nini? Kuna mahali ilitoka na ni Mwenyezi Mungu aliyekupa. Sasa Mwenyezi Mungu yeye anaishi katika umilele, na tofauti ya wewe na Mungu ni kwamba haya maisha tuliyopewa na hii mwili ambayo tuko nayo wakati huu ni mavumbi tu na matope. Kuna wakati yatarudi tu matopeni, na kuna wakati huo uhai mahali ulitoka utarudi. Mahali ulitoka ni kwa Mwenyezi Mungu, mahali yeye anaishi huko ndo tutaenda, na wakati huo ukifika huko ndo tutaenda kuulizwa ile muda tuliopewa katika ulimwengu tuliufanyia nini? Hivyo basi mimi najikutaka tu kila asubuhi kuna nguvu tu ya kutafuta, at least nilete ule uwepo wa Mwenyezi Mungu, kutafuta at least nipate niweze kuhubiri injili yake. Hivyo basi natumai hata pia nao utapata morali hii ikuingie kila siku ukitoka ukienda kazi. Ni swali ulijibu, ni nini unafanyia hiyo time? Maanake kuna wakati utakuja kuulizwa ulifanyia nini wakati niliokupa. Mimi nataka nikwambie tu asubuhi ya leo, haujakuja kulipa bills, haujakuja kusomesha watoto. Kuna zaidi, kuna kazi ya ziada ambayo Mwenyezi Mungu alisababisha ukuje katika hii dunia. Maanake kama kazi ni kutafutia watoto, hata umbwa, kuku, mwewe, hao wote wanafanyaga hiyo kitu. Lakini Mungu aliumba mwanadamu akampatia mamlaka, akamwambia enda akaitishe ardhi na akakuwe na mamlaka, dominion. Boss, hii ni kazi tulipewa na lazima tukaifanye. Hivyo basi bila kupoteza wakati, nataka tutaendelea na ile episode yetu sawa nilivyoahidi ya kwamba tulianza code of service, yani man of honor. Na tukasema wewe kuna vitu kama wanaume jamii inategemea tukavifanye ndio tukaweze kukumbukwa katika ule mchango wetu katika dunia, na tukagawanisha katika makundi matano. It's a code of honor. Katika makundi matano ama huduma tano ambayo mwanaume lazima usimamie ndio ukaweze kukumbukwa wakati tunaondoka. Hii yote ni preparations, ati tuna prepare kukufa. Juu hii ni kitu iko by the way. Tukue tu real, lazima tutakufa. By now ekelea miaka 100 hapo, kwa hiyo miaka yako hutafika huko. Hata pengine niseme 270 plus 70 hiyo miaka yako yenye uko nayo hautafika huko, utakuwa ushaenda. Sasa time yako iko hapo in between, na sasa hiyo in between lazima hizi vitu vijue ndio ukaweze kujituma. Mimi nasema sometimes procrastination inakujaga, pengine haujuagi time inakukimbisha. Utakuta watu wengi wanapoteza time kukaa bezi za jaba, kukaa kwenda kutesa, kukaa mtu tu ako mahali hana kitu yote ya kufanya. Hii ni time Mwenyezi Mungu alikuwa allocate na alitupea sisi sote. So basi tukijua lengo ni nini katika hii dunia, Tutajipata tuko busy, tutajipata haunaga time ya gossip, haunaga time ati ya kuprocrastinate, yani una drift tu time kutafuta wasichana wa mama, unaga time hati kwenda kutesa hii starehe zenye hata hazinaga misingi. Anyway, sasa tuliongelea tukasema SLIKE stand for service, loyalty, integrity, courage na knowledge. Natumai tulidiscuss about services. Hii ni ile topic ya School of Men. Sasa tunataka tuendelee leo katika part ya yenye zimebakia, which is loyalty, integrity, courage na knowledge. Nitajaribu kuharakisha ndio at least tuweze kupata time ya vitu vingine. Niko na vitu mingi nataka tufunzishane kama wanaume ndio at least tuweze kufaulu. Mimi lengo langu ni kufaulu katika njia za Mwenyezi Mungu, na kufaulu kwangu peke yangu hainisaidii, lakini tukifaulu na wewe baba, tutakuwa tumefika mbali. Ni Mwenyezi Mungu alinipatia neema kujifunza kuhusiana na fedha, finance, na Mwenyezi Mungu pia akanipea neema ya uapostoli, ualimu wa neno. At least ni tukiunganisha hizi vitu mbili, kufaulu ni guarantee. Kufaulu kwako baba na kwangu ndivyo Mwenyezi Mungu anataka. Uwepo wake hatuwezi uleta katika hii dunia kama sisi ni watu tu bure bure, watu tu wa chini, watu tu wa kulalamika, umaskini umetukalia. Hapana. Na kwa Mwenyezi Mungu maskini ni ugonjwa, lazima tupigane kwa nguvu mingi ndio tuondokee. The only way ya kupigana na maskini ni maarifa. Maarifa ukiapply mahali panapofaa, automatic ushaondokea umaskini. Lakini ukishaondokea umaskini lazima ukajue kimungu ndo tuweze kuleta umungu katika hii dunia ya Mungu, tuweze kufaulu. Na wakati tunaondoka, basi Mwenyezi Mungu ataweza kutubariki zaidi. Anyway, bila kupoteza wakati tuendelee. Part 2 ilikuwa loyalty. Nitasoma then nita expound kidogo kidogo. Nitaharakisha leo maanake nataka nimalize hii maneno. Loyalty ni nini? A real man is a loyal man. Loyalty is a strength, never a weakness. It's seen in the following three areas. Loyalty ni ile kujijua na kukua mkweli mahali. Hauwezi kuwa mkweli kwa kila mtu. Lazima ukuwe unakuwaga mkweli pengine kwa bibi yako, kwa watoto wako, kwa wazazi wako, kwa kanisa lako, kwa jamii yako na pengine kwa taifa lako. That's why unasikia loyalty kwa wasee Chelsea fan, Man U fan, Arsenal fan. Hata wakati wanachapwa bado wako tumechapwa leo. Wakati wameshinda leo tumeshinda. Hiyo kitu. Hii ndio inakujaga hapa tukinaro inaitwaga loyalty. Loyalty in what? Acha tuendelee. Respect for authority. Loyalty demand respect and obedience to authority. Authority ensure order, protect or give a covering and prepare us for life. Many boys fight authority. They see it as a oppressive, evil and enemy to freedom. During the transition from boyhood into manhood, this unhealthy attitude towards authority must die. I think hiyo ni straightforward, eh? Loyalty demand respect and obedience. Lazima tuheshimu serikali, lazima tuheshimu sheria za nchi, lazima tuheshimu kuna mahali tu hiyo loyalty lazima. For you to be a great man, hii yote ni ile man of honor. For you to be a great man lazima ukuwe na hiyo respect. Bila hivyo, kuna vitu mimi, kuna mahali nilikuwa sikuwa na loyalty fully, na kuna mahali ilinipeleka na hakukuwa mahali kuzuri. Nikakuja nikajifikiria, nikajitafakari, nikajua anyway, kuna venye hata pia mimi nilikuwa na confidence mingi, lakini ukisha crack, ukishaivunja ni wewe itakuumiza. And not the other way. You can't break the law na law ikuache. Ukivunja sheria, sheria itakuvunja. Na mara mingi ni wewe mwanaume ndio utaumia, ni wewe ambaye unanisikiza ndio utaumia, sio wanaume tu pekee, hata wamama ama wasichana. Ukivunja itakucrack. Anyway, tuendelee. Real men honor authority. A man who cannot follow is a man no one should follow. Yeah, kama huwezi fuata sheria baba, hakuna msee atakufuata. Lazima kwanza wewe ufuate ndio si wengine tufuate. Ehe, he is too dangerous for leadership. Kweli, the test of a real man is willingful followership. Every when everything inside stream, even when everything inside seem otherwise. Yeah. Kuna saa time bana, loyalty ni tricky. Mwanzo na hii society yenye tuko nayo wakati huu. Sheria ya Mwenyezi Mungu pengine, acha nini kama mfano, inakwambia penda mkeo, lakini sio unaangaliaga bibi yako vitu anafanyaga ama vitu anaongea ama mtazamo wako vitu unatarajia kutoka kwake, Vinaongeaga tofauti kabisa, lakini unakuwa ukuwe loyal. Tafadhali usiyaitafuta mpango wa kando. Sasa hapo utakuwa umevunja loyalty. Na kishajua ni wewe umeleta shida. Ni Biblia ilisema amwache mkewe naye story ya amani asahau. He who divorces his wife find no peace. It's a principle. Kwa nini? Wewe na mke wako it's one spirit. So ukisha break ni wewe utaumia. Leo litakuwa umevunja, na bado wewe ndio utaumia. Loyalty like unapaswa uweke savings. Pesa yako, kazi yako yenye unafanyiaga ni kazi, ni pesa ya jamii yako, familia yako, pengine community na nchi yako. Lakini tuanze tu narrow up down kabisa. Pesa unayoitafuta sana ni pesa ya familia yako wewe, mkeo na watoto. Sasa mara mingi loyalty inakuwaga kwanza, be true to them. Nyingi zinakuja zinaanguka, ama wengi wanakuja wanaanguka kwa sababu wanatafuta, wanajaribu kukuwa loyal kwa vitu ambavyo ni wrong. You are not loyal to your parents. You are not loyal to your pengine marafiki. Unafaa tuanze kuredefine priority first. Priority ya kwanza ni Mwenyezi Mungu. Yenye inafuata in that list is your family, then the rest. So usikuwe too loyal to your friends more than to your wife, to your kids. Hapo utakuwa umevunja the protocol, the priority list. Automatic kuna wenye wataumia. Watoto pengine watakosa school fees, nyumba itashindwa kulipwa. Umekuwa too loyal to church. Naonaga wengine wako radhi familia zao zikose, lakini wapeleke pengine misaada kanisani, wapeleke misaada mahali kwingine. The moment tunaambiwaga huduma inaanzaga kwako nyumbani. Lazima kwanza hawa chakula ikue, nyumba imelipwa, school fees imelipwa. Ima hizi zikishatatuliwa, then toka nje, spread hii huduma kule nje. Juu sasa wewe utapatiana aje kule kila kitu na familia yako inalalamika? Bibi yako na mkeo akilia, wewe maombi yako hayawezi fika mbinguni. So it's a protocol. That's why nasemaga let us, wacha tujifunze. Maybe ulifanya vitu zingine huko unajua, but now you know, enda ukaifanyie kazi. The test of a real man is willing full followership even when everything inside scream otherwise. That takes discipline and humility. Are you someone everyone would love to lead, or are you difficult to lead? Hiyo ni swali unafaa ujiulize. It's a rhetorical, Ah, imekataa kutoka. Rhetorical question. Hiyo ya belief na nielewa kitu na but wewe jiulize mwenyewe, ujitafakari. Tuendelee. A real man respects civil authority. He keeps it clean, obey traffic rules, pay his taxes, gets license he needs, I mean to and the general stay on the right side of the law. He see authority as a blessing that bring order to life. Yeah, hizi sheria hazijatengenezwa kutufrustrate kama zile sheria 10 za Mwenyezi Mungu hazijatengenezwa kutufrustrate, hapana. It is for our own good. You ukiishi like you can do anything, you can do anything, you can go anywhere, hapana, itakuwa chaos everywhere. Sasa hizi sheria zinakuja zilete order, na sheria ni mzuri sana, na ukizirespect wewe mwenyewe ndio zitakuprotect. Baba, ikisema like usiibe, sio ati ni Mungu anaogopa, hapana. Ukiiba ni wewe umejibia. Usione watu wamejilimbikizia mali ya kuiba ukadhani, hapana. Kuna kitu wanaweza kuwa nazo, but amani ya Mwenyezi Mungu hawataipata. Yeah, anaweza kuwa na wanawake wengi pale, umuone sijui anakunywa pombe, sijui na wanawake, sijui ukadhani ni raha. Deep inside these people are in pain, wanajaribu kucover up. Tusiwe kuwa mislead na zile vitu ambavyo tunaona wakifanya. Hapana. Be real to your one woman, be real to your God, be real to your community, be real to your country. This is the only way ya kupata real success. Yeah, na kuobey those code of honor, service, loyalty na hizo zingine ambazo nitakuja kuzifunza. Na by the end you'll die a great man. Hiyo ndio kitu mimi nafundishana hapa. A real man respect parent authority. He talks respectively to his mom and dad, obey them to the extent of their authority, honor them by serving them and treat them with obvious respect. Hivyo sasa hapa tuna obey parent, maanake hata it's biblical, I think, biblical Ephesians 6 ya 6:1 inasemaga, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana ndiyo haki, upate heri ukae siku nyingi katika hii dunia. It's a law, it's from the Bible. And I believe tutakuja tuiongelee tu hapa mambo ya kutii wazazi. But kuna ile kutii wazazi wakati uko under their authority.
By the time wewe kama mwanaume, sasa mimi naongelea wanaume pengine kama wako kwa ndoa. Ukishaingia kwa ndoa, wewe jua you are loyal to your wife. Kwanza hiyo confinement za marriage zipe priority, then your parents will follow, wakuwe like number two. Number one ni Mwenyezi Mungu, huwezi pita zaidi hapo Mwenyezi Mungu. Then the second in that order, it's your family, your wife and your kids. Then ikuje to your parents now. Ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Na tafadhali wazazi ambao mnanisikia, hamsomeshagi watoto wakuwe investment, ati mkuje kuwategemea wakati mnazeeka. Hapana. Jukumu la wewe wakati unazeeka uko nalo sahihi, kujitengenezea mali, kujitengenezea maisha. Wakati utafika umezeeka, wewe mwenyewe ukuwe na your own capacity ya kujisustain na sio kutegemea watoto. Juu hiyo time ikifika, watoto pia watakuwa na maisha yao ya kuishi, na wewe sasa utaenda kuongezea expense ambayo itakuwa totally unfair to them. They are supposed to reach out for you, kwa wewe kuwabariki. Juu baraka is a two way thing. Wafanye vitu fulani na wewe uachilie baraka kwa maisha yao, lakini hata wasipokupea unawapasa uwabariki, kwa kuwa wewe ulikuwa unawaleta continuity ya life, and not the other way round. Uko na kifungu hapo kinasema ni wazazi wapatiane urithi kwa watoto wao, watoto wa watoto wao, na sio ati watoto wapatiane urithi kwa wazazi wao. Hakuna kitu kama hiyo mahali. It's not in the Bible. Na pengine kama mko nayo, tukutane kwa comment section, please mniambie kifungu. Lakini hey, nimeichambua Biblia sijawahi, but sijui maybe mimi ilinipita. Anyway, tusibeze hapo sana. A man who does not respect his parent or reviles them is not a man of honor. A real man respects authority at work. He honor and obey his supervisor. He lives by the guidelines set out at work. He respects work time and perform to expectation. He courteous towards his colleague, happy to take instruction, a good steward to office resource, and act within the law at all times. That is what honor looks like. A real man respects godly authority. He honor and seek to serve his pastoral or religion leadership. He submit to God by seeking to honor and obey him always. Thank you. Ya pili katika hiyo order ilikuwa ya kwanza, a real man is a loyalty man. Loyalty is a strength, never a weakness. It seems in the following three areas. Ya kwanza ilikuwa respect for authority. Na ya pili, commitment to belong. To belong. Just like men go to war for the love of their country, a man should be loyal to what or whom he belongs to. From family to church, a man commit to serve the group he belongs to. He draws his communion, identity, and enhances his purpose from the group. So he owes a lot to the unity of belonging. Human beings love to be part of the crowd. We pay all kinds of prices to be admitted to the gang. Men pay heavily to be part of the disciplined forces, to have comrade and to join a club. Some are loyal to specific brands, others to certain sports or team. Whether they win or lose, that's your team. Driven by the same desire, other men will do everything to be part of the criminal gang. We love to belong. If one betrays the team in the criminal world, he is taken out. The rule are shift ama tough. The moral here is that a man worth his name must commit to his team fully, willingly, soberly. A loyal man supports his unity faithful, but he keeps his reasoning alive. A man, what price are you willing to pay to keep your wife and retain your family? How committed are you to the boys you hang out with or with the church you attend? Are you a solid member of the unit you belong to? Or do you give support only when it's convenient and easily? Baba, na kama nimeenda mbio, natumai umesikia. Hiyo sasa ni the second commitment, the second part of it, which is a commitment to belong. Kwani hapo ilipoanzia tunapenda mi ni fani wa wale the Blues. Tunachapwagwa wakati huo tunaumia nao. Na wakati tunashinda tunashinda na wao. Hii ndio kitu tunaongelea, ile commitment. Si ati leo tunachapwa sasa nihamie Man U ama niende Man City ama Arsenal, hapana. Ni wakati wao, wacha washine. Na Wakati wangu unakuja, wakati wangu ukifika nitashine. Hivyo ndio inamaanishaga baba, wewe ni msee wa mbogi, beshte, mabeshte zako wale die hard, na tafadhali wakuwe mbogi fiti. Wakati wako na shida, zama nao, wakati wanafurahia, furahia nao. Hivyo ile commitment, and we must pay that price. Yeah. Beshte yako akiwa na kori mfikie, na wewe ukiwa na wata come through. Hiyo sasa ndio inatakiwa ikusimamisha loyalty. Hayo tusibeze hapo sana juu ya time. Twende faithfulness in friendship. A man of honor stick to his friends, keeps his word to other and is really to pay the cost. Excuse, wacha nianze tena. Hii ni ya tatu, faithfulness in friendship. Ya kwanza ilikuwa itwaje? Respect for authority, I think nikaisoma. Commitment to belong yenye nimetoka kusoma sahihi. Na sasa ya tatu na I believe ni ya mwisho, faithfulness in friendship. A man of honor stick to his friends, keep his word to others, and is ready to pay the cost for the friendship he has. A man needs a woman to die for and some brother to die with. Hii ni heavy friendship. A man needs a woman to die for and some brother to die with. Hajasema women, woman. That's why Jesus came for his church. Church ilikuwa identify kama bibi ya Yesu, na akalifia kanisa msalabani kulisafisha na kujitolea kwa sababu ya mwanamke wake. We should be willing to die. But I don't mean necessarily taking a bullet from our wives, no. But sacrifice everything. Hiyo craving ya sex yenye uko nayo, keep it for your woman and only her. Only then tuta succeed na tuta heal our society. Juu mimi na call it ujinga. Hizi manyimbo, mitindo na mavazi. I believe it's another topic, it's high time we discuss men and sex. Juu hapa victim ni mwanaume, sio mwanamke. No. They're just playing to be victim, those ladies. Gender based violence, whatever. But how they are the activists. Na mwenye sasa ako victimized, it's a man. Juu hiyo pressure yenye inakuja, ladies ndo wameitrigger. Then if a man responds, mwanaume anakuwa sacrifice in prison. It's high time. And I believe the topic nitaipika iko next. Tutadiscuss hapa hapa. Na I believe nguvu za Mwenyezi Mungu, hii gospel itafika huko, itafika huko nje. Mi fight yangu kubwa, tafadhali tusimamie principles za Mwenyezi Mungu. Na hii lustful spirit yenye imejaa sana, na ma activist ni ladies, na mitindo yenu ya mavazi yenu. Anyway, the topic of another day, tuendelee. Loyalty is seen in these relationships. Brothers and your wife. Your only loyalty is to them. Mabeshte zako but wako in the second category ya loyalty. Who comes first is your wife. Kwa nini? Ulipofanya lile tendo, it was a commitment, a covenant yenye Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuja kuiwitness. Nashindwaga Mwenyezi Mungu alitupa wapi nguvu ambazo zimekuweka hai sahihi ni Mungu. So God is everywhere and you cannot hide from God. The moment you make commitment na yule mkeo kwamba nitakuoa, nitakupenda, nitakutunza, mwenye alikuwa witness kwa hiyo marriage was God. Na maybe ulioana naye hata pengine sio mambo ya kanisa, lakini that act already God came na Mwenyezi Mungu alikuwa witness, na spirit zenu zikakuwa united. So the moment una violate, ni spirit zako unazichafua kwa kujiunganisha na watu wengine. Biblia ikasema utachukuaje mwili wako uunganishe na malaya? Maanake ukiunganisha, ukifanya kwa hiyo tendo, mnakuwa mwili mmoja. Yesu alikuwa anasema bali hamtakuwa wawili tena, bali mtakuwa mwili mmoja. The moment mnaingia katika hiyo tendo, mnakuwa kama mwili mmoja, unajiunite na yeye, you are one thing. Then ukiviolate, utafuta mwingine, ni spirit umeichafua bro, na utajipata hata kuomba uwezi. Ya conscious tu yenyewe itachafuka.
Sometimes utakuta watu wengi nasemaga we are not spiritual. Kwa nini? Tumefanya mambo ya kutenda dhambi ni kama kawaida. And I believe anyway, it's not unfair, but the Bible is too much against us men. Vifungu ni vingi sana ambavyo vinaongelea ngono na mara mingi vinaonya mwanaume. Like Proverbs 6:32 inasemaga mtu azinie na mwanamke hana akili. Mtu azinie na mwanamke. Angalia Proverbs 5 inasema mwanaume, kwa nini unapoteza nguvu zako? Utakufa kifo cha aibu, bidii zako zitaishia patupu kwa watu wasiokuwa na huruma nawe. Solomoni alikuwa nao wengi, lakini by the time anaandika hiyo kitabu analalamika kwa mateso. Angalia Samsoni aliangushwa na nani kama si mwanamke? Daudi mwanamke. Huyo Solomoni, hawa wanawake ndio waliomwangusha. Kwa nini Yesu akakuja akaona, hey, hapa the mission yenye alikuwa nayo, akaamua mimi na mabibi na wasichana hapana, anakufia tu mmoja kanisa. Na hiyo ndio pekee alikufia. Angetafuta wanamke, ai, sidhani kama angetoboa hiyo mission yake, ingefail. Na kina nani? Paulo aliangalia irada na hawa watu ataanguka. Lakini juu sasa sisi tuko na Mwenyezi Mungu alituumbia tufurahie maisha, alitengeneza sasa our little heaven, but akaiweka ndani ya confinement ya marriage tuweze kufurahia ili tendo hapo ndani. The moment tunatoka nje kuviolate, hey boss, ni sisi tutaanguka. Ni ngumu kuwa faithful. Akisema enyi waume wapendeni wake zenu, haikuwa rahisi, maana kama iliandikwa kwa Biblia. Hey, unajua kupendana, mimi nasemaga ni mwaka wa kwanza pengine mpaka wa tano, pengine wakati mko na mtoto mmoja wa pili, hiyo miaka hiyo first stage ya marriage. But sasa wakati sasa mmeshaanza kusomana, kuelewana zaidi, akishaanza kujua unyonge wako na nguvu zako, na ukishaanza kujua unyonge wake na nguvu zake, hapo hiyo mazoeano ikishaingia, mara mingi respect inapotea. Na sana sana wanawake wenye hawamjui Mungu wakishaanza kupata kitu zaidi ya mume wao ama mabwana zao, kiburi inawaingiaga hapo. Kidume unapaswa ukuwe na kimungu, enda pata ka strength yako from the spirit. Bila hivyo ukitumia akili yako utaanguka. Now be a spiritual man, utazuia hiyo boma. Hii ni faithfulness in friendship. A true man makes his woman proud because he can be trusted to say no to others. Wow, nimeongea mzuri sana. He is loyal to his wife. A man will show up when his friend needs him. He exhibits stick to infence. Sorry. He exhibits stick to it investness in his relationship. Invest in his relationship. He is not only faithful, he is dependable as well. As well is that. Hey, sorry. He is dependable as well. Is that you, man? Uh-huh. Are you a friend, a fruit, I mean a faithful friend and a true brother? Respect for authority, commitment to belong, faithfulness in friendship. That's make a loyal man. That make a loyal man. Ya kwanza ilikuwa service, na nika expound in service, na hii ilikuwa loyal in those three area: respect for authority, commitment to belong, faithfulness in friendship. That's make a loyal man. Let us try. We are not chasing perfection here. Tujaribu tuweze kumeditate hii info, isink into our conscience, tuweze kuifanyia kazi. Brother, mimi na wewe tuko kwa timer, kila siku ina count into accomplishing our assignment, the purpose. Lazima kwanza ujitambue wewe ni nani, ujiulize ya maswali, nimekuja kufanya nini na kwa nini, na kwa nini hadi leo uko hai baba? Hauko hai leo kumaliza oxygen ya Mwenyezi Mungu bure, kutumia resources za serikali bure. Na ulizaliwa kwe Kenya kwa sababu, I think it's high time pia mimi niongelee story. Tuache hiyo wazimu hii, ati kila mtu akiomoka, kila mtu akipata kitu anataka atoroke Kenya. Sijui huwezi omoka Kenya. You You cannot make it in Kenya. Hii ni wenda wazimu. Kwa nini Mwenyezi Mungu akusababisha uzaliwe huko China, huko Dubai, huko US? Mwenyezi Mungu alijua shida za Kenya na akakusababisha wewe uzaliwe Kenya, kwa sababu wewe ndio uko na suluhu la Wakenya. Tafadhali, I am not against watu kwenda nje, but tuweke mentality ya kwamba twende tupate maujuzi na maarifa tuyalete kwetu. Bro, unaona ngozi venye niko mweusi hivi, hata nijibleach aje, niko mzungu. Deep inside I'll be an Kenyan. And let's love our country. Na mashida zetu zote zenye tuko nazo zenye tunaziona, na tujue ile ya kwamba shida zetu ni sisi kama sisi wa Kenya tutazitatua na maujuzi. Hiyo part ya knowledge inakuja. I think the last bit yenye imebaki hapa sasa ni integrity na courage. Hiyo ya knowledge, I believe Mwenyezi Mungu atanisaidia niweze kuiexpound mzuri, tuweze kuelewa. Knowledge ni application ya maarifa. Maarifa ni information ambayo tumeisoma kwa vitabu, tumeisikiza kwa malecturer, kwa walimu waliotufundisha kuanzia nursery, pre-unity, primary, junior, whatever, high school mpaka university, college. Experience yenye tumepata hii yote tumegain maarifa mingi. Sasa tuko na maujuzi, but hizi ujuzi hazisaidii kama hatutazitumia. Tutumie hizi maujuzi na tuboreshe nchi yetu. Mungu akisema endeni mkaitiishe ardhi, nilisemaga I think one of my episode ya kwamba hakuna kitu yote ambayo tunaiona kwa hii dunia, uzuri wote yenye tunauona katika hii dunia saa hii, hakuna mbinguni ulitoka, ulitoka hapa hapa duniani. Mbinguni ni spirit. Spirit hazinaga majumba na magari na simu na ma TV, hazinaga hizi starehe. Uko na starehe zingine za kispirit, lakini si hizi ambazo tunaziona saa hii. Hizi ambazo tunaziona saa hii ziko hapa hapa duniani na tunaweza zifikia, na sio lazima tuende ng'ambo. Let's love our country. Let's die for our country. Let's sacrifice for our country. Let's give our best to our country, to our family member, to our wife and kids. Na tutaleta uwepo wa Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Na tukileta uwepo wa Mwenyezi Mungu, Mungu si mwanadamu adanganye, lazima atatupatia ahadi zake. Alisema Jeremiah, is it 11:29 ama 29:11, one of the two. Maana nayajua ama ako na mipango mema siku zetu za usoni, kutupa sisi matumaini. Akaambia Joshua, maneno ya kitabu hiki, that is Joshua 1:8, yatafakari usiku na mchana, ndipo utakapozifanikisha njia zako. It's biblical. Hizi zote zenye mimi nafundishaga hapa, it's biblical. They are all based in the Bible. Mafundisho yangu mimi nasemaga it's finance and God. Hivyo to relate Mungu, fedha, jinsi tutakavyoishi kimwenyezi Mungu tuweze kuleta uwepo wake katika hii dunia. Mambo hapa aidha uchawi, Illuminati, ushetani ama Mungu. The only true way ya kupata mali ni njia za Mwenyezi Mungu, na through then aki tutakuwa tumefaulu. Tutatengeneza pattern kwa watoto wetu na tutawarithisha mali nzuri. Usimamishe madhabahu ya uchawi na ushetani, ati ni utajiri, utalipia. Watoto wako utawaacha kwa shida, familia yako itaacha kwa shida, na wewe uko mahali utaenda pia na utakuwa kwa shida. Mwenyezi Mungu ametupatia uwezo na maarifa ya kufikiria both sides. Chagueni amani, chagueni uzima. Ya, tutafute mali katika principles za Mwenyezi Mungu. Na principle ya kwanza kwa Mwenyezi Mungu ni kazi kwa bidii, kazi kwa mikono yako. Nilikuwa naongelea kuhusu service. Our heart, our hands and our heads zikuwe ready for service. Toka baba, chafuka kwa mikono yako, fanya kazi. Uliza Mungu, lengo langu ni gani? What's your purpose? Mwenyezi Mungu akuonyeshe, kalifanyie kazi. Ukisikia Mungu alifanya kazi siku 6 akapumzika moja, ina maana basi maisha yetu ni ya kazi, na sio kuwekelea gambling hapa ku expect tutapata 20 million uomoke. Hakuna.
Na si ati kufanya kazi bosi wako akupe pesa udhani ati hiyo pesa itakusaidia. Hakuna. Lazima hiyo pesa yenye unaipata unaitafuta kwa bidii, bado uiweke mahali, then uifanyie kazi kwa bidii ndio ilete matokeo. It's a principle. It's a principle. It's a law. Hakunaga shortcut. Hakunaga. Na wewe kidume baba, kazi ni kujituma. Nachukie mwanzo wanaume wanaolewaga bure kabisa nyinyi. Babako alikuzaa ukuje uangushe gari. Ati ya choice. Ya choice ukwaju. Boss, uko na nguvu za kuendelesha kizazi. Sasa ukikuwa kama kimama sahi, ati unatafuta mwanaume. Sasa pia ukuwe kama kimama, uwekwe. Kuja huko, hizo matopic zote tutaongea. And I believe Mwenyezi Mungu atanipa nguvu. And I'll reach you. Baba, wewe nawaonaga huko nikiwa marketplace. Mwanaume umeweka sijui pedicure, umeweka kai Jesus. You are a man for God's sake. Hii lakini najua kuna mahali ilianzia. Kupenda sana hizo culture, hizo western culture hizo na mamiziki na mamovie na masoap mingi iliingisha mbegu mbaya. Sasa wewe mzazi uko na jukumu, protect your child. Asianze kuona hizi maujinga hizi. Mamovie mingi mostly zenye ziko related na lolo zinapendaga ati the society, it's free, you can do whatever you want, it's your boss. Mwenyezi Mungu akuwa fala akikuumba wewe mwanaume, akikupea viungo vya mwanaume na vitu za kiume ndani yako. Bana, God knew you are a man. Shindana na Mungu. Najua Mungu si babako. Yeah. You might be bitter, but usilipeleke hiyo uchungu mahali kwingine ambapo ni wrong. Stand like a man. Na Mwenyezi Mungu atatoa hiyo uchungu. Juu mahali sasa unaenda huko hakuna uchungu itakutoka. It's more guilty, more painful. Na hiyo pesa yenye unatafuta huko haitaikusaidia na lolote bro. Believe me, kuna wakati utataka family. Sijaambia ati utaenda kuadopt watoto ati waite family. No. Unajua tunaweza kuwa na pesa uadopt watoto wa mess zaidi. Na Mungu wewe mwenyewe ndo atakuangukia. Hey, afadhali upigwe na wanaume baba. Afadhali upelekwe jela ukafungwe kuliko Mwenyezi Mungu kukuangukia. Mwenyezi Mungu akikukujia, ai ai ai, utaumia baba. Mungu si mwanadamu. Hii Biblia yake aliandika akisema ataadhibu watenda dhambi. Na sasa kabla hujaadhibiwe baba, ni neema unaishi nayo. Ogopaga Mungu. Yeah. Nasemaga kumwogopa Mungu ndio chanzo cha hekima yote. Ogopa Mungu, utafika mbali. Barikiwe sana. Tukutane in the next things. Sitaweza kumaliza leo. Integrity, knowledge and courage zenye zimebaki. God bless you. Tukutane.